Karibu katika sehemu ya 5 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 4, basi unaweza kugusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya 4 ni mara ya kumshuhudia Mwamba Lee akiwa amechukua utambulisho feki wa Mwamba Taiwan na moja kwa moja alizamilia kwenda kufanya kila kitu sawa sawa na vile mipango yake itakavyokwenda. Awamu hii aliapa kuto kuitumia nafasi yoyote vibaya. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba siku ya leo yule mzee anayefahamika kama Nosang ambaye siku ya jana alikwenda kutembelewa na Mwamba Taiwan ambaye alimuuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yangu, na yule mzee akamwambia kwamba wewe ni muuaji. Ajabu ni kwamba eti ameweza kupoteza maisha, kwa maana ya kwamba yule mzee ameweza kufariki. Ni nani alihusika katika mauaji yake imebakia kuwa ni mtihani mkubwa. Na kuna mfanyakazi wa ndani mmoja yuko busy sana kusafisha mazingira haya, kuondoa kabisa ushahidi, hata zile nguo zilizoweza kutapakaa damu nazo aliweza kuziondoa. Mbaya zaidi ni kwamba yule mzee anayefahamika kama Nosang ndio baba yake na bidada anayefahamika kama Jui, yule anayempenda sana Mwamba Lee. Hasa Mwamba Taiwan feki akiwa hajui kabisa nini ambacho kilikuwa kikiendelea, moja kwa moja akawa ametimba katika maeneo haya nyumbani. Baba yake akawa anamwambia kwamba kwa tukio uliloweza kulifanya siku ya jana, nimekuhakikishia usalama wako kabisa. Na huyu dada yake wa mchongo anafahamika kama Eugene akazidi kutabasamu na kufurahia huku akimwambia kwamba na mimi nimekwenda kutupa kila kitu kinachoonyesha ushahidi. Sasa hii issue inazidi kutuchanganya sana kwa sababu hata yule Taiwan wa kweli kabisa alikuwa akihangaika kutafuta ni nini ambacho kinaendelea cha siri sana katika hii familia. Na alipokwenda kwa mzee, mzee ndo alikuwa amemwambia ukweli kabisa kwamba wewe ndio unayehusika katika mauaji, ila baba yako ndo akaifukia ile kesi isiweze kuonekana kabisa. Awamu hii tena anaambiwa kwamba eti jamaa ameweza kufanya mauaji tena. Na baba yake mzazi anamwambia kwamba eti nimeweza kusaidia kuficha kabisa kesi hii ya sasa hivi, mauaji ya sasa. Mzee Wang baba yake na Taiwan moja kwa moja akamfuata yule anko ambaye anatakiwa kumsimamia Mwamba kila wakati na akamwambia kwamba ulikuwa wapi mpaka mwanangu akaenda kufanya mauaji. Mwamba Taiwan moja kwa moja akazama mpaka katika maeneo ya msiba. Hapa alimkuta bidada Jui akawa anampa sana pole. Lakini katika eneo hili la msiba pia kakake na bidada Jui alikuwa akilalamika sana akifokeana na kakake mmoja mkubwa, akimlaumu ni kwa nini ameweza kuuza share kipindi ambacho babake ameweza kufariki. Yaani kuna share tu zimeweza kupungua katika kampuni haraka sana. Mwamba Lee akaahidi kwamba atakwenda kuchunguza juu ya jambo hili. Kumbuka kwamba anampenda sana bidada Jui na aliyefariki kwake ni kama baba mkwe hivi, japokuwa Mwamba bado hajajitambulisha ukweni. Mkuu wa familia anayeaminika sana na babake Mwamba Taiwan akaanza kumuuliza huyu Mwamba na kumwambia kwamba ni kwa nini sana unapenda kuisaidia ile familia ya Lee ambaye huhusiani naye kabisa wala hamna hata undugu. Lakini jamaa akasema kwamba ni kawaida tu binadamu kusaidiana. Siku ya leo Mwamba Lee alitimba katika familia moja hivi na alimkuta mzee mmoja hivi ni kama vile hana maokoto, lakini huyu jamaa ni bonge la tajiri, na akawa anamuomba kununua baadhi ya share katika kampuni, akiwa na maana kwamba huyu mzee atasimama kama kivuli, lakini share hizo zote atakuwa anazinunua yeye mwenyewe Mwamba Lee. Baada ya kuzinunua zile share ataonekana huyu mzee ndo alikuwa amezinunua, kisha baada ya hapo atakwenda kuzihamishia katika familia yake. Kesho yake Mwamba hakutaka kabisa kupoteza muda, akatimba kwa baba yake na kumwambia kwamba kuna jamaa mmoja anataka kununua share katika familia yetu. Lakini Mwamba akamuuliza kwani yeye ni nani mpaka anunue share katika familia yetu? Akamwambia kwamba ni mtu wa karibu sana na familia hii. Ile kusikia kwamba ni mtu wa karibu wa familia hii, ikabidi wote waweze kushtuka. Hakuna mtu wa karibu wa familia hii ambaye hafahamiki. Na Mwamba akaongezea kwa kusema kwamba kila tunayefanya naye biashara ni kama ndugu tu, kwa hiyo ana ujirani na sisi katika namna ya kibiashara hivyo hivyo. Wakati baba na mwana wanaendelea kuzungumza hapa ndani, huyu mama kama alikuwa akiyasikiliza yote yanayozungumzwa, na hapa akaja kugundua kwamba Taiwan anataka kuchukua nafasi kubwa katika kampuni, kwani sasa hivi ameanza kujihusisha mpaka na masuala ya uuzaji wa share. Mama Kambo akashtuka kwamba Taiwan ana mpango mkubwa sana, ikiwezekana hata kuimiliki kampuni nzima, kitu ambacho yeye hakitaki kabisa. Anataka mwanae wa kiume ndio aweze kushika haya majukumu. Mtoto huyu mama anaitwa Janting akamweleza scenario nzima na kumwambia kwamba ninahisi kabisa kwamba kuna tukio ambalo liko nyuma ya pazia, na kama ukienda kupeleleza na ukabahatika kupata ushahidi, basi utakwenda kumtia hatiani mtoto wa Mwamba. Alafu atakapokuwa gerezani itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kufanya matukio makubwa, ikiwezekana hata kuimiliki kampuni. Mwanangu, fanya hivyo, changamka. Dada Jui siku ya leo alikuwa busy sana akimsubiria Mwamba Lee ili aweze kumsaidia kufanya upelelezi kujua chanzo cha kifo cha baba yake. Janting mtoto yule mama wa kambo moja kwa moja akaanza kupeleleza katika kamera za hii nyumba ili aweze kugundua je, ni wakati gani Mwamba aliweza kurejea nyumbani, kwa sababu inaonekana siku hiyo alikuwa amelewa sana, na bila shaka inaweza kuwa ni ushahidi ya kwamba jamaa alihusishwa na yale mauaji. Lakini kwa bahati isiyokuwa njema ni kwamba aligundua kwamba zile picha zote zilikuwa zimefutwa. Da, kaisi kabisa hapa kuna mchezo bana. Bidada Jui moja kwa moja bana akamchukua yule rafiki yake na kipenzi chake anayefahamika kama Lee, moja kwa moja akatimba katika kikao cha familia, na hapo alikwenda kudiscuss masuala mazima ya urithi. Japokuwa kaka zake na bibi Jui hawakupenda kabisa kumuona Mwamba Lee katika hichi kikao, wakawa wameumia kweli kweli, atafanya nini? Wakawa wametulia tu. Baadaye wakiwa wametoka kwenye kile kikao, Mwamba Lee akamshauri bidada na kumwambia kwamba anatakiwa kutafuta mwanasheria mzuri sana, kwa sababu kila namna fulani alipoweza kutazama mazingira pale akaona kama kutakuwa na upigaji na anaweza kadhulumiwa bidada mali zake. Wakiwa wanarejea nyumbani, ghafla tu katika njia aliweza kugundua kuna michoro fulani ilikuwa imechorwa katika kuta. Mwamba alipoiona michoro hii akasema kwamba michoro hii naifahamu vizuri na najua ni nani ambaye huwa anachora michoro ya design hii. Na bahati nzuri mchoraji alikuwa hayuko mbali, kumbe ni yule mtajiri ambaye Mwamba alikuwa amemuomba kwa siku za hivi karibuni aweze kununua share katika kampuni yao ili aweze tu kuimiliki ile kampuni. Huyu mzee anajifanya kama masikini, kumbe ni bonge la mtajiri na ana ulinzi mkubwa. Akasema kwamba ni mtu wa kwanza kuweza kuigundua michoro yangu na kujua nani ambaye ameweza kuichora, na kwa kufanya hivyo basi nakupatia zawadi. Akampatia kama 2000 tu. Mwamba Lee akiwa na yule bodyguard wake moja kwa moja akatimba katika eneo lile la baba shop ambayo bidada anafanyia, kwa maana dada yake kabisa. Akawa amefika na kumpatia namba ya simu na kumwambia kwamba kama utakuwa na shida yote ya kiuchumi unaweza kunitafuta kupitia nambari hii. Na huyu bidada anaga kabisa kuzingua. Hasa yule Taiwan wa kweli, kumbuka kwamba huyu ndio kama Ali kwa sasa.
Sasa jamaa alitembelea mpaka bidada anapoishi pale Jui, moja kwa moja akataka kumkisi, lakini bidada akawa amemtoa. Kumbuka kwamba huyu bidada alikuwa akimpendaga sana. Anashangaa kwa nini bidada ameweza kubadilika. Ni kwa sababu bidada Jui anashangaa sana akiwa na huyu mwamba Lee ambaye huwa anampenda, anajikuta hana hisia zile sawa na vile anavyokuwa na huyu mwamba anayefahamika kama Taiwan. Japokuwa Taiwan ndio ex wake, lakini anahisigi kabisa kwamba anahisi upendo zaidi huku. Kumbe bana, ni kweli kabisa huyu ndio Lee wa kweli, kwamba tabia za Lee ndio ambazo zinamvuta huyu bidada. Lee original akiwa katika sura ya mwamba Taiwan alikuwa amekaa na bidada ambaye anafahamika kama Jui, akimwambia kwamba baba yako alikuwa amekopa mkopo mkubwa sana, hivyo sasa katika ugawanyaji wa mali lazima kuna pesa nyingi itakwenda kupungua. Bidada alipoyasikia hayo, moja kwa moja akaondoka eneo hili na akamwambia kuwa hata nyumba mnaoishi sio muda itakwenda kuchukuliwa. Akamwambia naomba utoke mbele yangu mara moja. Taiwan original akiwa na huyu babake na Lee walikuwa wameambatana kuelekea katika kumchukua dada yao ambaye yuko katika maeneo fulani ya baba shop anapofanyia kazi. Lakini kwa bahati mbaya alipofika katika maeneo hayo walimkuta mtajiri mmoja hivi akisema kwamba nitakupatia milioni 10 endapo ukilala na mimi kwa usiku mmoja tu. Hii kauli ikawakera sana bana. Mwisho wa siku mzee akamvamia yule mtajiri na kumpiga sana. Lakini baada ya kumpiga kichapo cha muda mrefu yule mtajiri akasema kwamba nitakupatia milioni 1 kwa kuongea kauli hiyo, naomba unisamehe. Lakini mzee hapo ndo akawa amepoa kidogo. Dakika hizo hizo dereva huyu mtajiri akawa ametimba katika maeneo hayo akampakia mwamba. Lakini mwamba Taiwan yule original akawa amechukua ile gari na kuanza kukimbiza, lengo anataka kumuua kabisa huyu jamaa. Jaribio la kutaka kumuua huyo mtajiri lilopangwa na mwamba Taiwan original likamshtua sana mwamba Lee alipoweza kuzisikia habari hizo. Moja kwa moja akamfuata huyo jamaa na kumsihi na kumwambia kwamba usije kusubutu kamwe katika maisha yako kuwazuru watu maarufu. Lakini Taiwan akamwambia kwamba hujui uchungu wa familia, kwa sababu alikuwa anataka kumwambia dada yangu kwamba eti atampatia pesa ili aweze kulala naye kwa usiku mmoja. Hapa ndio jamaa akaja kukumbuka kwamba mwamba amekuwa na uchungu na familia kuliko hata mwenye familia mwenyewe. Madhara ya kutumia sura ya mwenzako ndio yakaanzia hapa. Sasa yule mtoto wa mama wa kambo moja kwa moja akamfuata mwamba Taiwan wa uongo, na hapa akamwambia kwamba wewe ndio umeweza kuhusika katika mauaji ya yule mzee ambaye ameweza kufariki siku za hivi karibuni na nimekuletea polisi. Kweli kabisa bwana, kingola kama kimesikika, na hapa defender ikawa imetimba, na hapo akawa amemkamata na moja kwa moja anampeleka kituo cha polisi. Lakini akiwa kwenye gari mwamba akashtuka kwamba hawa waliomkamata si maafisa wa polisi bali ni watekaji. Mwamba akajitahidi kufurukuta kadri awezavyo, lakini issue ikawa ni ngumu zaidi. Mwisho wa siku akajikuta amezungukwa na watu wengi sana, akafuliwa kile kitambaa chake na watu wakaanza kushangilia. Lakini kumbe eti zilikuwa ni habari njema kabisa. Mwamba alikuwa anatambulishwa katika kundi la watoto wa kitajiri ambao wanaelekea kuwa ma CEO wa hivi karibuni. Da, ilikuwa masiala sana hii kitu. Lakini huyu mtoto mama alichokifanya ni kabisa anakidhamilia na anakijua. Japokuwa mwisho wa siku kiligeuka na kuwa katika mazingira ya utani, lakini hiki kilikuwa kina maana sana. Hii kauli haikuwa bure kabisa. Na bidada Eugene akazidi kumhamasisha Mwamba na kumkumbusha kwamba makubaliano yetu ni pindi utakapokuja kuwa tajiri basi hakikisha kwamba unanioa. Lakini Mwamba akawa anapotezea potezea sana zile story. Lakini baadaye baada ya sherehe bana, Mwamba akawa anaondoka. Ghafla tu mtoto wa mama wa kambo akawa amemvamia na hapa anataka kumshambulia Mwamba akimwambia kwamba nieleze ukweli, umeweza kuhusika katika mauaji ya yule mzee au la? Bidada Eugene akataka kwenda kumsaidia Mwamba, lakini akaanza kukumbuka kwamba siku ya jana alikuwa ameota ndoto kwamba huyu jamaa baada ya kujua kwamba siri zake zimeweza kufahamika na bidada Eugene huenda atakwenda kumuua. Taiwan wa uongo baada ya kuhusishwa na hizi kesi za mauaji akaona ni vyema akaenda kumchunguza yule Taiwan wa kweli, huenda labda ana viashiria vya kuweza kufanya matukio ya mauaji. Lakini kila akiongea naye anaona Mwamba ni mpole sana, mstaarabu na ni muoga sana. Akajua kabisa kwamba huyu jamaa hahusiki na matukio ya mauaji. Lakini bidada Eugene akaongezea kwa kusema kwamba yule ni muoga na hawezi kabisa kufanya tukio kama hilo. Hasa huyu mwanamke alipokuwa ni mnafiki akamfuata huyu baba yake na Mwamba Taiwan na kumwambia kwamba nafahamu kila kitu kuhusiana na mauaji ya mheshimiwa yaliweza kufanyika, lakini mimi unisaidie jambo moja tu, niweze kuolewa na huyu kakaangu Taiwan. Ah, mzee alishangaa kweli kweli, dada mtu anaomba olewe na Mwamba Taiwan ili aweze kuificha siri vizuri. Baba mtu alielewa wazi tu kabisa tukio hili linafanywa na mama wa kambo. Moja kwa moja akabidi kumfuata mtoto wake anayefahamika kama Janti, akamshambulia mbele ya mama yake na kusema kwamba Taiwan ndiyo mwanangu na anayestahili kulisi mali hizi. Mzee anaamini kabisa kwamba mke wake huyu ndio ameweza kutoa siri hizi ya kwamba Mwamba Taiwan ndiye ameweza kufanya tukio la mauaji ili mwanae aje kuja kuwa mlisi katika familia. Taiwan kwa kweli akamwambia babake kwamba hahitaji kabisa kuelekea chuo ili asije akamuingiza gharama nyingi, bali anahitaji kumsaidia kazi ndogo ndogo na kuhakikisha kwamba anaipambania familia yao kiuchumi. Lakini mzee akazidi kumshawishi na kumwambia kwamba unatakiwa kwenda kusoma chuo ili uje kutukomboa kiuchumi. Usijali kabisa juu ya maisha yangu, nitapambana kadri niwezavyo mpaka uweze kufanikiwa kusoma. Huku nyumbani mambo yamechafuka kweli kweli. Yule mfanyakazi wa ndani alikuwa ameagizwa kwenda kulichoma lile koti la Mwamba Taiwan alilolitumia katika kufanya mauaji, eti alikwenda kuliuza katika mitandao, kitu ambacho kikawa kimewachanganya sana katika familia. Mwamba Lee ambaye ndio Taiwan wa sasa alijikuta tu anashindwa kuvumilia kuweza kuishi mbali na bidada Jui. Siku ya leo akawa amemuita mahali na kumwambia kwamba nataka niongee nawe kitu kimoja, ni kwamba yule unayempenda sio sahihi, mimi ndio mtu sahihi kwako. Bidada aliposikia maneno hayo akawa anatoka kwa hasira eneo hilo, lakini Mwamba bado akazidi kumfuatilia na kumwambia kwamba mimi nitakusaidia kuweza kujua ukweli ni nani aliweza kuhusika katika mauaji ya baba yako, lakini naomba nikusaidie basi kama rafiki, kama unahitaji kushirikiana na mimi kama mpenzi, samahani. Lakini wakati huo huo bidada akawa amepokea simu kutokea katika namba ngeni katika kampuni. Yule Janting mtoto wa mama wa kambo, siku ya leo alikuwa akifunguka mambo mengi sana katika kampuni, akielezea hata matangazo na namna gani anaipambania kampuni. Hivi anafanya yote haya kuweza kuiaminisha bodi ili aweze kupata nafasi kubwa sana. Bidada Sojin anapata wivu sana kila anapomwona Mwamba Taiwan kwa maana ya Lee akiwa jirani sana na huyu bidada anayefahamika kama Jui. Lakini wakati anaendelea kufuatilia akaja kumgundua yule mfanyakazi wa ndani alikuwa akienda kuliuza lile koti la Mwamba Taiwan, koti ambalo alitakiwa aliende kulichoma. Haraka sana akanyanyua simu yake kana kwamba alikuwa anampatia maelekezo fulani fulani hivi ya kazi.
Kazi, lakini kumbe alikuwa anamuelekezea sehemu ambayo kutakuwa kuna gari inaweza ikamgonga na mwisho wa siku akapoteza maisha bidada. Huko nyumbani mzee mara baada ya kumpiga sana yule mtoto wa mama wa kambo, hali ikawa ni mbaya kweli kweli. Dogo akaenda kukusanya ushahidi wote na kuonesha DNA ya mwamba Taiwan kwamba ndiye anayeweza kuhusika katika mauaji ya yule mzee aliyefariki siku za hivi karibuni. Yule mzee kwa maana ya baba yake na bibie Jui. Na mtoto wa mama wa kambo alikuja na sharti moja tu akisema kwamba ili uweze kuishi kwa amani na mtoto wako asiingie katika mikono ya sheria, basi hakikisha unanipatia mali zote ambazo anatakiwa kuzipata yeye, na umkatie tiketi aelekee nje ya nchi ambako huko atakuwa raia wa nchi hiyo na wala hatakuwa raia wa Korea. Mzee akakataa masharti hayo na kusema kwamba ni masharti magumu na ya kipuuzi kabisa. Taiwan wa kweli moja kwa moja akamfuata bidada Jui huku akimsihi na kumwambia kwamba anahitaji nafasi nyingine katika moyo, lakini bidada Jui akamwambia kwamba unatakiwa kumove on, sina mapenzi kabisa kwako kwa sasa. Upande wa pili dada yake na mwamba Ali alikuwa yuko na baba yake akimlalamikia na kumwambia baba, jicho langu linaniuma lakini nimeshindwa kabisa kupata pesa ya matibabu na baba hana pesa kabisa. Taiwan original baada ya kulandalanda katika mitaa kwa muda mrefu, leo alipokea simu ikimwambia kwamba kuna kazi imepatikanika na anatakiwa kuripoti mapema tu. Jamaa alifurahi sana. Janti yule mtoto wa mama wa kambo siku ya leo akawa amekasirika sana, akamfuata yule mwamba anayefahamika kama Taiwan na hapa akaanza kumpiga sana, na huku akimtumia shutuma za moja kwa moja kwamba ameweza kuhusika katika mauaji ya yule mtu na hivi karibuni atakwenda kumfungulia kesi. Baba yake na mwamba Taiwan leo akamuita mwamba Lee na kumwambia kwamba unatakiwa kusafiri kuelekea Uingereza siku za hivi karibuni kwa sababu ya upumbavu wako, taarifa zako zimeweza kuvuja. Hasa ili kujua je, mwamba atakubali kuelekea nchini Uingereza iache familia yake, na ukumbuke kwamba yeye sio Taiwan aliweza kufanya mauaji, bali yeye anaitwa Mwamba Lee na ndani yake ndio kwamba hivyo tu bana, kwa sababu ya maokoto ameamua kuvaa husika ambao hata yeye mwenyewe haumuhusu. Hakikisha unagusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, lakini kumbusha tu kugusa alama ya kulike, na kila tunapofikisha like 100 basi natoa episode inayofuatia. Tukutane katika episode ya 6 ya tamthilia yetu.